Kila siku Wairimu huamka asubuhi tayari kwa kazi ambayo wengi huiogopa, kazi ya mochari. Mama huyo ambaye amekuwa gumzo kutokana na bidii anayoifanya kazini, anasema kazi yenyewe alianza baada ya kuacha kazi ya udereva aliyoifanya kwa miaka kadhaa.
Huko pili nikawa truck driver, yani dereva wa kupeleka heavy commercials. Huko unakutanaga na ajali zingine nyingi kule, watu wametapakaa barabarani, mtaokota. Utaenda umgonge mtu ama gari yaanguke, utaokota. Ndio nikakaa nikaona it is a strength. Kama ninaweza kufanya kazi ngumu yenye inafanywa na mwanaume, hata hii nitaifanya.
Wairimu anasema kazi hii amekuwa akipata moyo kuifanya, hasa kutokana na motisha ambayo familia yake inampatia, hasa mumewe ambaye amekuwa nguzo kuu katika ajira, huku akisema hakuna madawa anayotumia kama inavyodhaniwa na wengi.
Mwanzo kwa bwana yangu nampa hongera, shangwe, kitu cha kwanza. Yeye huwa ananipa umuhimu wa kufanya kazi, na yeye hata ambiwe nini anasemaga ni kazi, kama ananiambiaga kama mimi ningelikosa hii kazi niko nayo, ama niwe na masomo imeniinua hapo, nimefika kiwango chenye umefika, hata mimi ningelienda ile kazi na nifanye. Kwa hivyo ni kazi, wewe ununue unga, mi nilipe shule.
Na licha ya wengi kuonekana kutoishabikia kazi hii, Wairimu anasema kazi hii haikosi changamoto zake, huku pia akisema kazi hii inahitaji masomo.
Zenye niko hapa sababu kama hapa wafanyikazi wenye tuko na hawa, utakuta hata kitu chako hataki, una deal na mogo, mtu anakuogopa. Ama mwingine hata mkikorofishana kidogo anasema wajua huyu anaweza akaua mtu. Vile anakaa na watu wenye wamekufa, anaweza akakuua tu dakika zozote.
Si hayo tu.
Na kuna kwingine hata utakaa na jirani mwenye hakutaki.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.